Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu happy Sunday. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Hotuba ambayo Rais William Ruto aliitoa kanisani hii leo siku ya Jumapili tarehe 12 Oktoba mwaka 2025 imeweza kukasirisha wananchi na kuweza kumzomea vikali kwenye mitandao ya kijamii. Rais akiwa kanisani alizungumza hivi.
Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible.
Nina imani kwamba umeweza kusikia hiyo kauli yake Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Anasema kwamba ameweza kuzungumza na Uhuru Kenyatta na amekubali kumuunga mkono ili wasongeze taifa letu la Kenya kuelekea first world country. Eti kwamba ameweza kuzungumza na Raila Odinga vile vile na amemuelezea jinsi ambavyo anataka kupeleka ili taifa letu mbele. Vile vile amesema kwamba amezungumza na Gideon Moi na kisha akasema kwamba anamtafuta Kalonzo Musyoka. Eti kwamba ataendelea kuzungumza na wanasiasa wengine ambao ni Kalonzo Musyoka. Ni lini rais ataketi chini afanye kazi kuliko kupiga siasa asubuhi, mchana na jioni? Kwa sababu hakuna kitu ambacho rais atakuwa anazungumza na Uhuru, Raila, Gideon Moi isipokuwa siasa. Na Rais Ruto haogopi kwamba kipindi cha kampeni aliweza kuwaambia wananchi kwamba hii serikali itakuwa ya hustlers, yani wale wa huko chini, haitakuwa serikali ya dynasty. Lakini wacha niweze kukuuliza hivi, kwenye hiyo hotuba ambayo nimekuwekea hapo, rais akizungumza, umesikia akitaja amezungumza na hustlers? Umesikia kweli akitaja kwamba nimefanya kikao na hustlers, nimewaeleza jinsi ya kupeleka Kenya mbele? Amesema amezungumza na dynasty, familia ya Kenyatta, familia ya Raila na familia ya Moi, na anataka kuzungumza na Kalonzo awalete ndani ya serikali. Amesahau kauli mbiu yake ya kipindi cha kampeni ilikuwa kwamba serikali hii itakuwa ya hustlers na wala haitakuwa serikali ya dynasty ya kuweza kuwaundia matajiri kazi. Si mnakumbuka William Ruto akipinga BBI? Alisema kwamba BBI ilikuwa inataka kuunda nafasi nyingi za kisiasa ili kuweza kurejesha Uhuru Kenyatta kwenye nafasi ya uongozi ili kuweza kuwaundia matajiri kazi. Lakini yale ambayo rais aliweza kuyakataa kipindi cha kampeni, eti kwamba hawezi akaundia matajiri kazi, ndio hiyo anafanya. Imagine rais haogopi, anasema kwamba Moi ataenda kupewa kazi, Gideon Moi. Na kulingana na fununu ambazo niko nazo, Gideon Moi atateuliwa kama naibu waziri mkuu, yani deputy prime cabinet secretary. Sijaweza kusikia kwamba Hasla ameweza kutolewa pale chini, ameundiwa kazi maybe ya uwaziri. Sijasikia mama mboga ametolewa pale kwa soko, ameambiwa sasa njoo upewe kazi kwenye utawala wa Rais Ruto. Hamna. Na imagine William Ruto kipindi ambapo anazungumza hivi, sio eti kwamba hapeani pesa. Hakuna mwanasiasa mwenye ataacha kupiga siasa aingie aende kumsapoti mwanasiasa mwingine isipokuwa interest zake zimekuwa fulfilled. Hebu niambie, Gideon Moi interest zake, matamanio yake yakatimizwa na Rais Ruto. Raila Odinga matamanio yake yakatimizwa na William Ruto. Na amesema kwamba amezungumza na Uhuru Kenyatta, maybe matamanio ya Uhuru Kenyatta yameweza kukubalika. Ni lini matumaini ya wananchi, matarajio ya wananchi yatakubalika? Rais anapiga siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hakumbuki kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wapo nyumbani, hawajawahi fika darasani kwa sababu walimu wako kwenye mgomo, lecturers wako kwenye mgomo. Badala ya rais kusimama kutoka kanisani mahala ambapo alikuwa aseme kwamba nimezungumza na lecturers, tumeelewana, sasa wache warudi kazini, anatueleza kwamba amezungumza na Raila Odinga, amezungumza na Uhuru Kenyatta, amezungumza na Gideon Moi. Hiyo itapunguza kweli gharama ya maisha? Kuzungumza kwa William Ruto na hao wanasiasa ambao ni dynasties, matajiri, kutapunguza ushuru ambao Wakenya wanatozwa? Oh yes. Lazima niweze kuwauliza. Alafu utasikia mwananchi wa kawaida akisema two term. Two term ya nini? Na unaona matajiri wameweza kujikusanya pamoja, na sisi maskini tumeweza kubaki bila representative. Bwana Ruto amesema kwamba amezungumza na asilimia zaidi ya 80 ya wabunge, na wabunge hao wamekubali ni two term. Yaani William Ruto akili yake inamwambia kwamba ili taifa letu liweze kusonga mbele lazima aweze kuongezewa muhula mwingine wa uongozi. Ni lipi ambalo ameweza kulifanya ambalo linaonekana huu muhula wa miaka 5 kama sio kupiga siasa? Let us ask ourselves, ni lipi ambalo rais amefanya litakalo wachochea wananchi kuweza kumpea uongozi kama sio kuweza kukusanya madynasty, matajiri na kuwaleta ndani ya serikali? Na bado amesema kwamba yupo mawindoni, anamtafuta Kalonzo Musyoka. Haja ya William Ruto sio kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya, bali haja yake ni kupata muhula mwingine wa miaka 5, asalie mamlakani, kuendelea kuwakamua wananchi, kuendelea kuwaongezea wananchi ushuru, kuendelea kukopa madeni mengi na kuendelea kuua masomo na kuua wananchi. Hebu niambie, Kenya gani itasonga mbele kipindi ambapo viongozi wa upinzani wanaingia ndani ya serikali? Ni nani ambaye atamulika serikali? Tusemezane ukweli, ni nani ambaye atamulika serikali endapo William Ruto anataka kuweaken, anataka kumaliza upinzani? Kuniradhi, amemtoa Gideon Moi pale, akamtoa Uhuru Kenyatta, Akamtoa Raila Odinga, na bado anataka kumtoa mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Wacha niweze kuambia wananchi hivi, sisi ndio tunaumia, wala sio viongozi. Viongozi hawa wako na biashara mbalimbali nchini mwetu, rubaa za kimataifa. Unajua nchini yetu uchumi ukiharibika kabisa, hawa viongozi watahama kutoka nchini Kenya waende rubaa za kimataifa kwenda kuishi pale mahala ambapo wako na nyumba pale. Lakini sisi wa Kenya ndio tutaumia. Tusije tukadanganywa na wanasiasa ambao wamekuja pamoja, matajiri ambao wamekuja pamoja, eti tena tuwape uongozi, na yale ambayo waliweza kutuahidi hawajaweza kuyatimiza. It is so demoralizing. Ni jambo la kusikitisha. Wanasiasa ambao walituambia kwamba hawataundia matajiri kazi, wao ndio wanaundia matajiri kazi. Nadhani Kalonzo Musyoka ataketishwa chini aambiwe njoo tuingie kwa serikali bila kupewa kazi. Unafikiri Gideon Moi alienda akaketishwa chini akaelezwa kwamba sasa nataka kuingia kwa serikali, na Gideon Moi alikuwa anataka kwenda kugombea kiti cha useneta mahala ambapo atakuwa anapata mshahara? Hapana. Ni vile aliambiwa, number 1, tutakupea biashara tenders. Number 2, tutakuchagua kwa kazi. Number 3, wendani wako watapewa kazi. Wewe maskini, wewe hasla, umeweza kuchaguliwa kazi. Kazi yako ni kupigia kura matajiri. Kazi yako ni kupigia wanasiasa ambao ni wakora kura. Kazi hakuna. Badala ya rais aketi chini kwenye afisi aunde kazi kwa vijana, aboreshe uchumi, kazi yake tu ni kufikiria, oh, sijui nitatoa nani upinzani nimlete kwa serikali. Kazi yake hataki kwenda kupata changamoto katika uchaguzi ujao. Kazi yake ni kutaka kuwinda wanasiasa wote wa upinzani ili Gen Z na Wakenya wakose ni nani wa kupigia kura. Na lengo la William Ruto kusema kwamba amezungumza na Uhuru Kenyatta ni kutaka kufanya wananchi wasimchague Fred Matiang'i, kwa sababu the only threat for William Ruto is Fred Matiang'i and Kalonzo Musyoka. Kwa sababu of course Riggy G ni threat kwa William Ruto, lakini sasa Riggy G hawezi akagombea kiti kwa sababu alikuwa impeached. The only threat is Fred Matiang'i and Kalonzo Musyoka. Na ndio maana amegundua kwamba Fred Matiang'i yuko kwa chama cha Uhuru Kenyatta na chama kile cha Jubilee kinasimamiwa na Uhuru Kenyatta. So William Ruto anataka kuchanganya wananchi waanze kumuita Fred Matiang'i yeye ni government project, kwa sababu Fred Matiang'i yuko kwa chama cha Jubilee na William Ruto anasema amezungumza na Uhuru Kenyatta wafanye kazi pamoja. Hilo ndilo lengo lake, kuwafanya wananchi wamchukie Matiang'i, kuwafanya wananchi wawachukie wanasiasa wale ambao wanaonekana kwamba ni tisho kwa William Ruto. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ni lini ambalo rais atasimama kanisani aseme okay, nimeunda kazi kwa vijana milioni 4, nimepunguza ushuru, nimehakikisha pesa za masomo zimeenda shuleni, nimehakikisha nimelipa lecturers warudi shuleni. Kazi yake ni kutuambia kwamba nimeunganisha wanasiasa eti tufanye kazi pamoja. Ulisikia wapi hao wanasiasa watafanya kazi pamoja ama wanaenda kuiba? Si yeye ndiye alikuwa anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta walishikana na Raila Odinga wakaiba pesa. Wao sasa wanataka kushikana na wanasiasa wote waibe pesa za wananchi, kwa sababu anajua kwamba hakuna yeyote mwenye atakuwa anampinga. See you in the next video. Asanteni sana kwa kunisikiliza.